Wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimwe ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu. Ni mateso, ni mwiba. Maisha yako yamekuwa maisha ya huzuni, maisha yako yamekuwa maisha ya kilio. Tangu usichana wako hauoni baraka, hauoni furaha, unaona kama sijui nilikosea. Huyu Mungu ninayemtumikia anayenionyesha vita ulio nayo ya kifamilia, vita imekoma.
Amen.
Nasema vita imekoma, imekoma na kwako.
Amen. Amen.
Vita imekoma, imekoma vita kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hautoitwa mjane. Kuna wakati ulichoka ukasema natamani kuwa mjane. Oh, hapana, naiona neema ya Mungu kwako.
Amen.
Huwezi kuwa mjane. Yule aliyekuwa anasababisha vita katika maisha yako anaondoka leo.
Amen.
Anakuachia leo. Anakuachia leo. Ni mwisho wa mateso. Ni mwisho wa mateso.
Amen.
Mama, niangalie. Huyu Yesu uliyemwamini anaweza yote. Kuanzia leo mkabidhi yule mtu kwa Mungu. Usilie tena.
Amen.
Yaani mume wako alikuwa ni mtu fulani hivi wa ajabu, alafu juzi juzi ameleta mtoto mkubwa.
Deeper.
Boshataya. Erika takaposikai naye kapotaya. Ameleta mtoto mkubwa, mtu mzima, uelewi hata alimzaa mwaka gani, alafu akwambii, ameitisha kikao cha dharura, anawadisia watu wakati wewe haupo. Moyo wako naona unavuja damu.
Deeper.
Naona unavuja damu, lakini huyu Mungu huwa analipa kisasi. Na naona mguu wake mmoja ana alikatika mguu.
Ndio, na
Pigie Yesu makofi.
Yeah.
wale ambao nimewazaa jana wamenipeleka polisi. Jana wakanipeleka polisi.
Tukiokoka tutadhiakiwa, tutakataliwa, tutachukiwa na watu kwa ajili ya jina la Yesu. Usiogope.
Yeah.
Nasema usiogope.
Yes.
Amesema heri ambao ni maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni. Hebu sema kwa nguvu, ufalme wa mbinguni. Maana ufalme wa mbinguni.
Na bado mume wangu anasema kwamba watoto wa huko nje ni wengi tu na bado ataendelea kuniletea. Ambao nimewakuta walikuwa wanne, mmoja amefariki na mimi mwenyewe nimezaa saba. Na bado anasema kwamba na wengine ambao wameongezeka kwenye ndoa, akaongezeka mmoja, akaongezeka mwingine, akaongezeka mwingine, na huyu unayemsema amekuja Jumatano wiki iliyopita. Nimeumia na anasema bado wapo.
Nakwambia hivi, mimi namuona mtoto mkubwa kaletwa, alimzaa zamani huko.
Aliletwa Jumatano iliyopita mimi ambapo nilikuwa sipo nyumbani.
Ndiyo, huyu mtu ana mguu.
Nimeumia sana. Hana mguu wake umekata.
Mpe Yesu.
Yeah.
Na mimi ndio niliyewasaidia.
Yale maneno yake machafu na yafuta kwa damu ya mwana kondoo.
Oh yes.
Sema maneno mabaya yaliyotamkwa kwa ajili yangu nafuta leo.
Maneno mabaya yaliyotamkwa kwa ajili yangu nafuta leo, nafuta, nafuta leo.
Nafuta leo. Nafuta leo. Mabaya hayatanipata mimi kwa jina la Yesu.
Mabaya hayatanipata mimi kwa jina la Yesu.
Imekuwa.
Yeah.
Wale watoto wangu niliowazaa na watoto wa kiume wawili. Yule mmoja wakamfanya chizi, anapelekwa mpaka uliza Muhimbili.
Akikaa vizuri anakuwa ni dereva mzuri. Na yule mama jana alivyokuja alitoa maneno machafu sana ambayo alishacheka muda mrefu sana.
Si ndio?
Akanijazia watu jana wamejaa nje. Kwa kweli naumia sana. Na yule baba
Habari ya kuumia, kesi cancelled. Mtu aliyemwamini Yesu ni kiumbe kipya. Kiumbe kipya akiongei sana. Kiumbe kipya akijitetei.
Ndio.
Tunaye mtetezi wetu anaitwa Yesu Kristo.
Ndio.
Tunaye mtetezi wetu anaitwa Yesu Kristo.
Yes.
Tunapodhihakiwa, tunapotamkiwa maneno mabaya, Yesu Kristo anadhihirika, anatupigania.
Yes. Come on. Yes.
Pokea hiyo neema.
Lipa. Tunapokea kwa jina la Yesu.
Niangalie, hata mimi natukanwa sana, lakini samehe. Samehe. Ampigieni makofi, amesema amesamehe. Njoo nikukumbatie.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Nilikuwa nafanya kazi nikaacha kutokana na kuumwa.
Sasa umepona?
Ni asma inanisumbua kwa sasa.
Hauna?
Asma.
Hauna. Inua mikono yako juu. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa kumponya huyu msichana asthma. Asthma, ondoka. Hauna nguvu ya kumtesa huyu. Katika jina la Yesu. Nguvu ya magonjwa, ondoka. Hauna nafasi. Toka. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Hawezi atokufa. Mpe Yesu utukufu. Mpe Yesu utukufu.
Amina.
Kila joka uliyejigeuza ugonjwa, ondoka katika jina la Yesu.
Amina.
Kila joka uliyejigeuza ugonjwa, haya, bye bye. Huyo anaondoka. Ana ugonjwa wa asthma, mpigie Yesu makofi.
Yes.
Ana ugonjwa wa asthma.
Yes.
Ni nyoka.
Yes.
Nyoka.
Yes.
Anamwachia huyo. Ashazi wa kike toka, ashazi wa kiume kimbia hapa. Ashazi wa kike toka. Mwachie afanye kazi. Utaki afanye kazi?
Tumetumwa kuharibia. Tumetumwa kuharibia.
Umetumwa kumharibia? Kuharibu nini sasa?
Tumeshamteka baba yake.
Si ndio maana nimeanza na baba yake.
Yuko kuzimu baba yake.
Wangapi wanakumbuka nimemuuliza baba yako yuko wapi? Mpe Yesu utukufu basi mpungie, maana adui yako ameaibika.
Amina. Amina.
Mpe Yesu utukufu.
Amina. Amina.
Hivi nimeanza kwa kumuuliza baba yuko wapi? Kwa sababu simuoni baba katika mwili.
Ndio.
Namuona baba akiwa ameshachukuliwa. Namuona baba akiwa hayupo. Korabashantarabosa ikatakaya. Baba amechukuliwa na leo ndo siku ya kurejea. Sasa sikiliza, mrudisha baba yake, rudisha na kila kitu, na baba anafanya kazi ya aibu kwa mchungaji, na mchungaji mmemloga vile vile.
Tumefanya hiyo kazi, hujakosea kabisa. Tumefanya kweli.
Mmemloga mchungaji.
Kweli kabisa tumemloga.
Wapigieni makofi wachungaji. Sema tunaachilia moto kwa wachungaji, kwa mitume, kwa manabii, hawataaibika.
Naachilia moto kwa wachungaji, kwa mitume, kwa manabii, hawataaibika.
Mmemloga hadi mchungaji.
Tumemloga hata huyu binti tumemloga pia. Huyu binti ana maono. Alikuwa anawatabiria watu vizuri na inatokea. Tumefunga, tumemfunga.
Leo ni mwisho.
Anaungua uchawi wetu huyu binti.
Leo ni mwisho.
Hawezi. Tuache.
Leo ni mwisho.
Hii ni mali yetu, tuache.
Kwa jina la Yesu naamuru moto, namtoa baba yake kule kuzimu. Ile nguvu ya ulevi, haya, bye bye, bye bye, kwa jina la Yesu, haraka, bye bye.
Usimtoe.
Anatoka yule mzee, anatoka kwa jina la Yesu. Na huyu binti atatabiri, ataponya, atahubiri Injili katika jina la Yesu. Kila nguvu iliyokuwa inamtumia huyu, hebu mwachieni, sogeni pembeni katika jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimwe ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu. Achia familia yote, mapepo mahaba, mapepo ya ulevi, mapepo ya uzinzi kwa mama yake, dada mfunike, ondoka. Kwa baba yake, mwanamke wa kipepo na kunyonga, na mtoto wa kipepo uliyemleta kwenye huo ukoo na mnyonga kwa Kwa jina la Yesu. Haya, ondoka na usirudi tena. Mpe Yesu utukufu. Utukufu anayeponya na heshima apewe Bwana. Utukufu apewe Bwana. Uliumwa ukalala hospitali Arusha,
Ndio.
Wakatuma maneno mabaya, wakakusingizia vitu vibaya.
Nilipokuwa naumwa, nilipolazwa, niliota nikiwa nakufa. Nikakemea,
Na ilikuwa ufe kweli.
na ghafla akafa mbibi mmoja pembeni yangu.
Inua mikono yako juu, sema asante Yesu kwa kuniponya.
Asante
Asante Yesu kwa kuniokoa na mauti ya ghafla.
Asante kuniokoa mauti ya sitakufa.
Sintakufa, nitakutumikia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina
Shetani, uchawi, nguvu za giza hamtoniona tena katika jina la Yesu.
Shetani, uchawi, nguvu za giza.
Mpigieni makofi. Amen. Mpe Yesu utukufu.